Pendwa ndugu taifa la Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Steve Mbugua Thoithi kutoka Mombasa, Kenya. Nimekuwa nikitoa mafundisho ya kiroho tangu hali hii ya COVID-19 ingie katika maeneo haya yetu na dunia nzima kwa lugha ya Kiingereza, lakini yale mafundisho pia nitakuwa napeana kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sasa naandaa fundisho kuhusu maisha yangu. Nitafundisha kutumia maisha, ushuhuda wa maisha yangu. Mimi niliugua kwa muda wa miaka 17. Kwa wakati mmoja nikapoteza ufahamu, singeweza kutembea wala kukaa, nikafanyiwa upasuaji mara mbili, nikaja nikafa upande mmoja paralyze. Niliteseka sana kwa muda wa miaka 17, na huyu Yesu alikuja akanionekania na akaniponya. So hili fundisho la Kiswahili ambalo ndio la kwanza la Kiswahili nitalipeperusha kwenye mtandao wangu wa YouTube Steve Mbugua Thoithi, au pia kwenye Facebook utapata maelezo Steve Mbugua Thoithi. Utaweza kupata fundisho hili Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020, 2020, kuanzia saa 8 mchana muda wetu hapa East Africa. Saa 8 mchana nitapeperusha kwenye mtandao huu wa YouTube. Kwa wale wanaongea kwa lugha ya Kiingereza, ukienda kwenye mtandao huo utapata mafundisho yale awali ambayo nimefanya kwa lugha ya Kiingereza. Ya kwanza naita Beyond Science There is God. Kabla na baada ya sayansi kuna Mungu, ambalo pia nitalifanya kwa lugha ya Kiswahili hivi karibuni, nitawapa siku na saa. Na la pili nikapeana fundisho linalosema The Divine Way Out, yani kuna njia katika kila hali iwe ngumu kiasi gani, kuna njia ambayo Mungu ametoa kutoka nje. Haya mafundisho yatafuata katika mtandao wangu. Hii itakuwa kwenye tarehe 12 nilivyosema, itakuwa ya kwanza ya Kiswahili na yale mafundisho mengine yatafuata. Karibu sana, shiriki pamoja katika muda huu mgumu. Tusemezane, tumsikilize Mungu, tuweze kusali pamoja na Mungu wetu ambaye ni Bwana wa ufufuo atatushindania. Asante sana msikilizaji wangu, tuonane kwenye mitandao. Mungu akubariki.